Ya Citizen, kaunti ya Lamu.
Na mtazamaji, chama cha ODM tawi la Kasipul kaunti ya Homa Bay kimetoa hakikisho kwamba mchujo utakaoandaliwa hapo kesho utakuwa bila mapendeleo. Mwenyekiti wa chama hicho tawi la Kasipul, Evance Ndege, amewahakikishia wanachungwa kuwa taratibu zote za mchujo zitafuatwa. James Latano anatuarifu zaidi kutoka Oyugis.
Dakika ni za lala salama kwenye kampeni za mchujo za chama cha ODM katika eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay. Mchujo ambayo utatoa mgombea ambaye atapeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi ndogo mwezi ujao. Hapa mgombea wa kiti hicho Boyd Were, ambaye ni mwanawe mbunge mwenda zake Charles Ong'ondo Were, anakamilisha kampeni zake katika ngome yake kijijini Kachien.
I want to urge all aspirants in Kasipul constituencies, let's embrace peace. We want peaceful nominations. At the end of the day, we'll only have one candidate. So let's embrace peace and let age not be a determinant in electing a leader in this country.
Siku chache zilizopita, baadhi ya wagombea walitilia shaka uteuzi wa chama hicho.
There is nobody in Kasipul or in Homa Bay County who is forcing the electorate to vote in Boyd Were. Ikifika on Wednesday, kila mtu atapata kura.
Swala la usalama na kudumisha amani ikipewa kipaumbele, huku viongozi mbalimbali wakiwarai wenzao kutotema matamshi ya chuki ambayo yanaweza kuchochea wananchi kuzua ghasia.
And we don't want incitement in Kasipul. We want state categorically that on 24th, all the people from Kasipul will go for nomination. And we are appealing for everybody to have a peaceful nomination. And we have our candidate.
Jumatano hii macho yote yakielekezwa kwenye bodi ya uchaguzi wa chama hicho kujua mbivu na mbichi kuhusu ni nani atapeperusha bendera ya wanachungwa. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Kasipul, kaunti ya Homa Bay.